Baada ya hotuba ya kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa wanahabari kuvurugwa na wahuni walioonekana kupinga uamuzi wa muungano wa Azimio la Umoja, sasa baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper wamejitokeza na kushutumu tukio hilo. Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior amewataka viongozi wa chama cha ODM na wafuasi wao kumheshimu kinara wao Kalonzo Musyoka, akiwakumbusha kuwa wamewaunga mkono mara kadhaa na wanapaswa kupewa heshima kwa hatua hiyo.
It is extremely unfortunate. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Na si tafadhali. Hata ndoa watu kwani ni lazima? Hakuna wewe.
Tayari kumekuwa na fununu kuwa viongozi wa ODM wametofautiana na wenzao wa vyama tanzu za Azimio kuhusu kuandaliwa kwa mazungumzo ya kitaifa pamoja na Rais William Ruto. Na japo kinara wa ODM ameomba radhi kwa viongozi hao, Gavana Mutula amesema iwapo viongozi wa muungano wa Azimio hawawezi kudumisha umoja na heshima, basi ndoa hiyo inaweza kuvunjiliwa mbali.
We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi tatu, sasa mnatuonyesha madharau hii. Nyinyi mna mawe, kwani sisi hatujui mambo mengine?
Kwa sasa kinachosubiriwa ni kuona iwapo meli ya Azimio itastahimili mawimbi haya ya kukabiliana kama muungano kuhusu mazungumzo ya kitaifa. Alice Muthoki, Undugu TV.